Ndio. Unaitwa nani, mama nani?
Isaka.
Mama Isaka, ndio, karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na nimeokoka, nampenda Yesu.
Ah, sawa. Hiyo ndio nzuri. Ehe.
Yaani nina ushuhuda nyingi nyingi sana.
Hapana, sema fupi tu ile kubwa.
Moja tu na imetendeka leo usiku.
Moja tu. Moja tu. Eh?
Leo usiku.
Yeah.
Baada ya kupata meseji yako, baba, watoto wangu walikuwa wanaumwa.
Aha, leo usiku wa leo message yangu imekuja kwako. Ehe.
Kaona meseji imeingia kwenye simu ya mzee, nikaiangalia, maana nilikuwa sijalala.
Ulikuwa hujalala.
Ndio.
Saa ngapi ilikuwa?
Nilipata meseji ya Mama Amoni, ilikuwa saa 9.
Ehe.
Niliona ya Mama Amoni.
Ndio.
Nikaona tena ya kwako saa 10.
Ndio, mimi nilikutumia saa 9.
Ikaingia tena kwenye simu ya mzee, nikaangalia.
Ehe.
Nikaona ni meseji ya kwako. Nikasema sasa mtoto wangu atapona. Maana nilikuwa sijalala.
Watoto wanaumwa.
Nilikaa baba, nilikuwa nimekaa hivi nimempakata mtoto.
Mtoto yuko hoi.
Yaani alikataa kulala kabisa. Kabisa, wengine kule wanakohoa, wengine lakini asubuhi nimeamka.
Ehe.
Yaani wako safi salama.
Wamepona. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona message yangu imeingia, sema Mungu amekuja. Tena.
Yaani
Shangilie tena Bwana kwa makofi. Usiku hajalala, ameshika watoto. Amewakumbatia watoto, mara message ikaingia ya mchungaji. Akasema hapa tayari uponyaji. Asubuhi anasema kumekucha, hakuna mgonjwa ndani ya nyumba yake tena. Haleluya.
Yesu asifiwe. Kama hauna paka wa kuagiza usiku, punga mkono wako. Haleluya. Nina sababu, sema amen. Mimi nadhani na mtoto anaitwa Sesi sawa?
Yes.
Sasa kuna siku hivi nimetoka kanisani siku ya Jumamosi jioni. Kufika nyumbani mtoto hali yake imekuwa mbaya ghafla. Ni nini sikio? Sikioni kuna nini? Kuna alizeti.
Nilizeti imeingia ndani ya sikio.
Alizeti imeingia ndani ya sikio.
Mtoto analia.
Analia damu. Nikiangalia inaonekana kwa mbali. Mtoto anabakia tu kulia. Kama unakumbuka nikakutumia message.
Ukatumia, nakumbuka.
Sikuwa na dakika. Sasa namsaidiaje mtoto? Nikaambiwa na mtu mmoja mpeleke wapi? Zahanati. Nikamfikisha zahanati ya pale Gaja, kituo cha afya pale Gaja. Nikaambiwa mama, wewe huyu mtoto unamuuma, mpeleke wapi? Hospitali kubwa. Maana kikaa hapo kama nusu saa hauna mtoto. Nafanyaje? Na sikuwa na shilingi 100 mfukoni. Nafanyaje? Nikaenda kwa Dada Center. Nikamkuta mlinzi, nikamwambia naomba mlinzi nitafutie nini dokta, akanitafutia dokta huyo. Baada ya kuletewa dokta, dokta akaniambia mimi sitaweza kumgusa huyu mtoto. Mtoto wangu hali yake ni mbaya, mpe muaishe Darda Mission. Nikawa nawasiliana na John Howard, dokta wa watoto.
John Hawa ni daktari, bingwa wa watoto.
Akaniambia binti, muaishe mtoto huku tumfanyie operation, njoo na shilingi 150,000.
Aya.
Wakati huo sina hata shilingi 100 ndani. Amina.
Hauna hata 100 ndani.
Hata shilingi 10.
Alafu naambiwa uje na 150,000 ya haraka.
Ndio, maana mtoto atakufa bila hiyo 150,000. Nikasema ya Mungu nafanyaje? Nikawa nabishana na mume wangu, akaniambia wewe mwanamke utanilia mtoto wangu muaishe na dada kule. Sasa sina
Mzee anakwambia wewe mama utaniulia mtoto.
ndio.
Alafu yeye hayupo nchini.
Yeye hayupo. Sasa sina hela.
Yuko safarini.
Akaniambia wewe nenda, mimi nitakutumia hela mpaka ufike na hela itakuwa imeingia. Nikasema Mungu wangu, sasa hela ni nini nitumiwe? Sina hata nauli. Nafanyaje sasa? Nikasema kwanza liwalo liwe, narudi wapi? Narudi nyumbani. Nikakutumia tena message ukaniambia mtoto anapona. Nikafika nyumbani nikakaa pakakucha. Siku ya pili saa 7 mchana nimekaa uwanjani. Ni kama kuna bibi pale alifika akanipa mafuta ya kuku, nikawa namwekea mtoto. Nikamwekea mara ya kwanza. Mara ya pili ghafla mpaka akaja, sijui ametokea wapi, akabeba mafuta yale akakimbia nayo.
Sasa hapo ndio tulikuwa tunapataka. Yaani yale mafuta ya kuku aliyopewa, yaani alitokeza paka kayanyatia akakimbia nayo.
Akakimbia nayo. Nikamkimbiza ila nafika barabara hivi akaangusha.
Ndio utagundua kulikuwa na connection kati ya alizeti iliyoingia kwa masikio ya mtoto. Kulikuwa kuna mawasiliano na malango ya giza.
Ndio.
Ukamfukuza paka.
Nikafukuza mpaka nikamkuta, nikabeba mafuta yale, roho fulani kaniambia, hebu usirudie tena kumwekea mtoto mafuta, tumia glycerin. Sijui sasa ni roho gani, nikabeba glycerin nikaingia nikachukua glycerin nikamwekea, nikawa na chokonoa chokonoa huko, nimefunga simu jua ili nisisumbuliwe huko, baba wa mtoto.
Ile sasa nainuka niende nikaanike nguo. Yaani nimeamka mguu ulianza kuuma hapo hapo. Nikaondoka hivyo hivyo, nikachechemea, nikaenda nikaanika nguo. Yaani ndio ikawa mazima. Ilikuwa kwenye tarehe 12. Nikakaa 12 hiyo 13, hali ya mguu inakuwa ni mbaya. Unajua mbaya. Nikasema sasa nafanyeje? Hivi nilikuwa nina shida, nikaja hapa kanisani nikaombewa na mchungaji nikapona. Huyo shetani alipita na wapi? Nikasema hapana. Mnada umepita tarehe 14. Ilikuwa siku ndio Jumamosi. Nikasema simezi dawa, maana hii kama ni hali ya kawaida ni kwenda kwa mganga. Huu mguu wa ghafla ni wa nini? Mama sasa siku hiyo ya mnada mama akaniambia peleka kuku wangu mnadani, na mkataa. Nikasema acha tu nibebe. Tukatoka na yeye hapo kwa jirani mmoja akanunuliwa, nikabakiwa na mmoja. Nikaenda na chechemea. Yuko baba mmoja hapa jirani yetu ni mwalimu. Tuko tumeenda naye, kufika barabarani yeye anawahi Babati. Akapiga mkono pikipiki, akaniambia sasa twende. Nikamwambia wewe nenda bwana. Ah, si unaumwa twende. Kanipatia na jogoo wangu, nikaenda mpaka mnadani. Kufika mnadani sijakaa, nikauza jogoo wa mama, nikarudi na mguu chechemea mpaka nyumbani. Sasa kuna roho inaniambia sasa utafikaje? Nikasema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nafika. Mimi ni mtoto wa Mungu, kwa nini niwe na hofu? Nikafika nyumbani, simwambii mama. Mama akinituma naenda, akisema naenda, sisemi. Nikasema sasa hapa huu mguu utanitesa, cha kufanya nini? Niende kwa baba? Hapana, siendi. Kwani kesho kutwa Jumapili, si kuna fungu langu katika mahubiri, nitayapokea kwangu. Nitaenda kanisani, nikikanyaga tu mlango wa kanisa, mimi lazima nipokee uponyaji wangu hapo hapo. Nikaja, nimefika pale nikaingia, nachechemea.
Unachechemea hivyo?
Yaani watu natamani kuja kurukaruka hapo, wanakoya wanaimba, nikashindwa, nikakaa siku hivyo hivyo. Nikasema Mungu, muujiza wangu leo utapatikana hapa na uponyaji wangu utapatikana hapa. Baba aanze tu kuhubiri. Yaani mimi napokea uponyaji wangu hapo hapo.
Ndio.
Hai, nikakaa. Baba akaanza kuhubiri, hubiri, hubiri. Alafu sitaki sasa niweke mkono. Nasema kwani ule muujiza uko wapi? Kila siku niwe nawekewa mkono. Hapana, sitaki. Leo napata muujiza hapa, maombi ya baba na mahubiri yake yataniponya. Amaliza, nimekaa nyuma, sitaki hata kumsogelea. Leo napokea kwa imani. Baba hakuniwekea mkono hata mmoja. Nikakaa pale. Akisogea mimi nasogea nyuma. Hasitaki leo niwekee mkono. Muujiza utanitosha. Nimetoka hapa, baraka tumezipata, nimetoka mlangoni. Nakimbia, mimi ni mzima wa afya.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Inatosha, shuhuda zinatosha. Kila mmoja ametendewa hapa muujiza na zinatosha shuhuda kwa leo. Tengeneza nani yako vizuri, utakuja kutushuhudia siku ya Jumapili ya wiki inayokuja.